Mambo vipi? Je, ulishawahi kujiuliza ni kwa nini wasichana hubuni mbinu za kutatua changamoto zao? Subiri kwanza. Leo nimekutana na rafiki yangu, rafiki ambaye amethubutu kutembelea mashuleni na vyuoni ili kumwelimisha msichana juu ya kujitambua. Mimi ni Hadija Halifa. Je, unataka kumfahamu rafiki yangu? Salia nami. Kwa mara ya kwanza kufanya jambo hili, jamii ilikuchukuliaje?
Kwa mara ya kwanza kufanya jambo hili, nikiangalia jamii ni watu ambao wanazunguka mimi. Waliona kama huyu dada anafanya nini, mbona anapoteza muda wake, lakini mimi nilikuwa naona kuna kitu nahitaji kufanya na nitafanya nini kwa ajili ya wasichana na kwa ajili ya viongozi wa baadaye. Wasichana wenzangu nikiongelea marafiki zangu wengi au walio katika jamii yangu inayonizunguka mimi, wanachukulia ni jambo la msingi sana ninalolifanya, kwa maana na wao wanakutana na changamoto mbalimbali, kwamba sio kwamba watoto wa shule ya msingi na sekondari peke yao kwamba ndo hawajui maana ya hedhi salama, ila hata hao ambao tuko nao chuo unakuta ni watu wakubwa, lakini bado mtu hajui nini maana ya hedhi salama.
Katika haya yote tunaona tayari ameshakamilika. Je, ni ugumu gani ambao unaopitia katika kukamilisha yote haya?
Nikianza na ugumu wa kwanza ni kwenye kukusanya hiyo michango ya kupata hizo sanitary pads. Ukimpa mtu posta au ukimtumia posta imbo anaona kama ni usumbufu mpaka uanze kujielezea, lazima ujishushe kwa unachokitaka. Ugumu wa kwanza unaanza hapo kwenye kupata hizo hela, lakini tunamshukuru Mungu tulifanikiwa, japo sio kwa kiwango ambacho tulikuwa tunakihitaji. Changamoto nyingine ni kwamba jamii na watu ambao wanatuzunguka bado wanakuwa ni wagumu kuelewa nini tunahitaji kufanya.
Hongera sana, una ujasiri wa namna yako. Sio wote ambao wanakatishwa tamaa na wanaendelea kuzipiga hatua. Je, ulitumia njia gani katika kukusanya michango yote hii?
Kwa mimi nilichokifanya ni kwamba cha kwanza, kwa sababu jamii ndio inayotakiwa kuanza kuwa kusaidia watoto wa kike pamoja na mimi, kwa nilitengeneza posta ambayo nikawa na muhitaji kila mtu aweze kunichangia 3,000. Posta ilikuwa inaitwa Nguvu ya 3,000 kwa ajili ya kumthamini mwanamke. Kwa hiyo nilivyotengeneza posta nikawa naishare kwa watu mbalimbali ikiwemo familia yangu, rafiki zangu wa karibu, ndugu zangu na hata watu wengine ambao wako kwenye contact zangu.
Katika mazungumzo yetu mimi na Swaiba anataja marafiki kuwa na mchango mkubwa katika kufikisha elimu katika jamii. Nami nafika hapa chuoni kwake kuzungumza na marafiki zake. Lakini pia kwa wasichana waliopata elimu hii wanajihisi vipi?
Mimi kama rafiki yake Swaiba nashirikiana naye kwenye kutoa ushauri na mipango yote kuhusu hedhi salama na tunafanyaje ili kuweza kufikisha elimu kwa jamii, hasa wanawake na wasichana ambao wamefikia kwenye umri wa kupata hedhi, ili waweze kupata hedhi salama na kujijua kiundani.
Ukiwa ni mmoja wa wasichana ambao tayari umeshapokea elimu kutoka kwa Swaiba, je, imekunufaisha vipi?
Elimu ya Swaiba imeninufaisha katika mambo mengi sana. Cha kwanza, nimejua nini maana ya hedhi. Hedhi ni nini, nimejua maana yake. Pia nimejua nini maana ya hedhi salama. Najisikia mpya, I'm very comfortable and ni kwa sababu tu juu ya elimu niliyoipata.
Swaiba anatajwa kuwa ameacha alama kwa baadhi ya wasichana juu ya kujitambua na hata wengine kujisikia kwamba ni wapya. Turudi kwa Swaiba. Je, anatamani kuona jamii inafanya nini juu ya wasichana?
Kwa matarajio yangu mimi natamani kuona jamii inakuwa ni kipaumbele kusaidia ili swala la hedhi salama kufika tunapohitaji. Nikiwa naongelea jamii, nikianza na wazazi, wazazi wanatakiwa wawe ni kipaumbele, watoe elimu kwa watoto wa rika zote, ikiwa wa kike na wa kiume. Mzazi asifikirie kwamba kumwambia mtoto kuhusu hedhi asubiri mpaka afikie umri wa balehe, hapana. Umri ambao yuko sasa, tunaamini kwamba mtoto wa darasa la 3, mtoto wa darasa la 5 anatakiwa afundishwe zaidi na mzazi wake.
Mzazi, huu ni ujumbe kutoka kwa rafiki yangu. Ni wakati sasa kuwafunza vijana wa kike na wa kiume juu ya kujitambua, kwani kijana wa sasa ndiye mzazi wa baadaye. Je, umemwandaa vipi? Mimi ni Hadija Halifa. Tukutane tena juma lijalo. Kwa heri.